Rais, Mpango na Uwekezaji, na ile ndogo yake, yes. Mpango na Uwekezaji, Mheshimiwa Jaji Francis Mutungi, msajili wa vyama vya siasa, wataalamu wetu mkiongozwa na katibu mtendaji wa tume pamoja na
Mimi ni Dr. SBT Japan. Ni rahisi na haraka zaidi kupata magari bora kutoka kwetu. Ingia sasa kwenye
mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu kwa jinsi alivyotuwezesha kufika hapa, lakini nashukuru sana msajili wa vyama vya siasa kwa jinsi ambavyo ameweza kuratibu mkutano huu kwa muda mfupi sana, sababu nilimpigia simu tu 2-3 days ago nikamwambia tunaanza zoezi la validation kwa maana ya maoni ya awamu ya pili ambayo ni maoni ya uhakiki, na nikamwambia tungetaka kuanza na vyama vya siasa, na nitaeleza sababu kwa nini tumeamua kuanza na vyama vya siasa baadaye. Namshukuru sana, alikubali jambo hili na ameweza kuratibu, na naona kwamba vyama vingi tumeweza kufika. Lakini washukuru viongozi wa vyama vya siasa kwa mahudhurio mazuri sana katika mkutano huu ambao ni muhimu. Jambo la pili ni lengo la mkutano huu ni nini? Kama mnavyofahamu, nchi yetu ipo katika zoezi la kuandika dira ya taifa ya maendeleo, na tumesisitiza tangu mwanzo kwamba zoezi hili inabidi liwe la kitaifa. Hatuandiki dira ya serikali, tunaandika dira ya taifa. Na mchakato huu tulijitahidi uwe shirikishi. Kama mlivyoona mwanzoni, tarehe 21 mwezi wa 8 mlikutana na wataalamu wetu mkatoa maoni yenu. Lakini tumeona ni muhimu baada ya kuandika rasimu tukutane tena na makundi mbalimbali katika awamu ya pili kwa kile kinachoitwa maoni ya uhakiki, ama Kiingereza chake validation, ili muone yale ambayo mliyasema kama yameingia kwa kiasi gani na maoni mengine ambayo mkawa nayo ya ziada. Kwa kweli tumekusanyika hapa kwa lengo hilo. Na nimesema tumeanza na tutakuwa na makundi mengi kati ya sasa na mwakani mpaka tarehe 18. Tuliona tuanze na viongozi wenzetu wa vyama vya siasa kwa sababu kwenye dira hii kama mtakavyoona ama kama ambavyo mmeshaona, kuna kitu kinaitwa msingi mkuu. Muundo wa dira upo katika maeneo makubwa manne. La kwanza kabisa ni ile tunaita msingi mkuu wa dira ama jiwe la msingi, kwa maana kwamba bila eneo hili kuwa imara hata maeneo mengine hayawezi kufanya kazi. Kwa ufanisi wa maeneo mengine ya dira na yale ambayo tunayaota ndani ya dira, uwezekano wake unawezekana tu kama ili eneo litazingatiwa kikamilifu. Linaitwa utawala, amani, usalama na utulivu. Na kwa kiasi kikubwa mambo ambayo tunaweka hapa, walinzi wa eneo hili kwa kweli ni wanasiasa. Sisi ambao tupo katika mkondo wa siasa ndio wahusika, na tukasema hebu tukutane nao tuweze kulipitia kwa pamoja. Kwa hiyo ndio sababu kubwa kwa nini tumeona vyama vya siasa viwe ya kwanza. Jambo la tatu ambalo nataka kuliongea ni kwamba tarehe 21 kama nilivyosema mwezi wa 8 2024 katika ukumbi wa Nimri mlitoa maoni yenu, na maoni yenu yalikuwa katika maeneo 9. Niwakumbushe kwa haraka haraka. Moja, mlitaka elimu ipewe kipaumbele. Pili, mlitaka dira ya taifa maendeleo 2050 iwekewe nguvu ya kisheria kwa legal protection. Sasa hili nilisema hapa mapema, hamwezi kuliona mno ndani, lakini tumekubaliana ndani ya serikali na kwa kweli kwa mujibu wa sheria ya Tume ya Mipango, mipango yote ya maendeleo ya muda mrefu, muda wa kati na muda mfupi lazima iidhinishwe na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa kuzingatia hilo, Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba dira hii mwaka huu, tofauti na dira iliyopita, lazima ikaidhinishwe bungeni. Inamaanisha kwamba itatungiwa sheria. Kwa hivyo, kwa sababu hiyo kutakuwa na legal protection katika kiwango hicho kwamba dira hii itatungiwa sheria. Inamaanisha yeyote atakayekuja huko mbele hawezi tu kuja na akasema mimi nitakuwa na dira yangu ingine, atakuwa ni hii hii, atabidi aisimamie na kuitekeleza. Eneo la pili ambalo mliligusia, kujenga taifa lenye demokrasia na haki kwa wote. Mtaangalia kama tumezingatia hilo. Matumizi ya teknolojia katika kilimo na uzalishaji, matumizi bora ya rasilimali za nchi kwa kizazi cha sasa na kijavyo. Sita, umahiri wa matumizi ya lugha ya Kiswahili. Saba, upangaji na matumizi ya ardhi. Nane, ugatuzi wa madaraka katika utawala.
Na mwisho ilikuwa ni uwezeshaji wa vijana kiuchumi. Haya ndio maoni ambayo mliyatoa wakati ule. Na baada ya kusema hayo, najua mmesoma, lakini naomba niwapitishe tu kwa haraka haraka maeneo ya msingi ili kuwapeni msingi wa kujadili. Kwa hiyo tunachokipendekeza kama dira, tunataka picha kubwa ya nchi iwe nini? Tunataka picha kubwa taifa, tujenge taifa ambalo ni jumuishi, lenye ustawi, haki na taifa linalojitegemea. Kwa hiyo hiyo ndiyo picha au njozi kubwa ambayo tunataka kuiona kuelekea mwaka 2050. Taifa jumuishi, taifa lenye haki, lenye ustawi, taifa lenye haki na taifa linalojitegemea. Na tumebaini kwamba tunayo misingi sita ambayo tunadhani ni muhimu sana kuizingatia katika utekelezaji wa dira. Msingi wa kwanza, umoja, kwamba kila Mtanzania ana jukumu la kudumisha muungano, umoja na mshikamano wa kitaifa. Msingi wa pili, utu. Kila mtu anastahili kuheshimiwa, kuthaminiwa na kulindwa utu wake. Tatu, uhuru na haki. Nne, demokrasia. Kila mtu, jamii na taifa kwa ujumla lina jukumu la kuheshimu, kulinda na kudumisha misingi ya demokrasia, utawala bora, utawala wa sheria na kuzingatia katiba. Tano, ulinzi wa maliasili na rasilimali. Na msingi wa sita ni ulinzi wa utamaduni na maadili ya taifa. Mtaona tumeweka malengo hapo sita, mtayaona, lakini tumeweka shabaha za dira. Kwa sasa zipo 20 na nyinyi mtatupa nafasi ya kuziangalia. Nizitamke chache tu, nyingine mtazisoma. Shabaha ya kwanza kabisa, tunataka kuona Tanzania iwe nchi yenye hadhi ya kipato cha kati cha ngazi ya juu, ikichagizwa na sekta ya uzalishaji viwandani, an industrialized upper middle income country. Maana yake nini? Lengo ni kufikia pato la mtu isipungue dola 4,700, kama shilingi milioni 10 hivi kwa fedha ya leo. Kwa sasa pato la Mtanzania kwa wastani ni dola za Kimarekani 1,210. Tunazungumzia takriban milioni 2.8 hivi mpaka milioni 3. Nataka tutoke hapo twende takriban shilingi milioni 10. Kwa pato la taifa sasa hivi tunazungumzia dola za Kimarekani bilioni 80, kama trilioni 150. Tunachopanga hapa sisi njozi ni kwamba tufikishe dola bilioni 700, hizo zitakuwa ni kama zilioni 1.5 hivi ifikapo mwaka 2050. Kwa hiyo ni ndoto kubwa, lakini tumezingatia wachumi wetu wamefanya ile wanaita projections, na uchumi wetu mpaka sasa umeweza kukua. Tulianza na dola za Kimarekani bilioni 13 kama trilioni 32 mwaka 2000. Sasa hivi tupo trilioni 150. Kwa hiyo tunaona imekuwa kama mara tano. Kwa hata tukisema tena tukue kwa kiwango hicho hicho, tukue mara tano, tuna uwezo wa kwenda bilioni 400. Lakini tunadhani kwamba tukikaza zaidi, kuna mtu aliniambia ile wanasema tukifanya with stress, tukajipa stress kidogo, tuna uwezo wa kwenda pakubwa zaidi. Kwa hiyo hilo ndio ambalo tunalia. Lakini la pili, kuondoa maskini. Tanzania kuwa kinara, nchi kinara katika uzalishaji wa chakula barani Afrika na kuwa miongoni mwa wazalishaji wakubwa 10 duniani. Kiswahili, tunasema Kiswahili kiwe lugha inayoheshimika na kutumika kama moja ya lugha mbili rasmi katika ukanda wa Afrika na moja ya lugha zinazotumika katika Jumuiya ya Umoja wa Mataifa. Tumezingatia sana elimu, kuwa na mfumo bora wa elimu katika ngazi zote utakaojenga maarifa na stadi za wahitimu na wenye kushabihiana kwa karibu na sekta za uzalishaji. Kwa hiyo elimu kama mlivyosema imezingatiwa. Tumezungumzia habari ya umeme, iliyo taifa linajitegemea kwenye eneo la umeme, hiyo ni muhimu. Na ya mwisho ambayo nataka kuitamka mbele yenu hapa, ambayo kwa sisi katika muktadha wetu inatakiwa isikike, Tanzania kuwa taifa la kidemokrasia likiongozwa na katiba imara inayoaksi mwafaka wa kitaifa, Taasisi madhubuti za umma na mfumo thabiti wa vyama vingi vya siasa. Hili pia limewekwa. Kwa hiyo kwa maoni yangu mtasema baadaye yale ambayo mliyasema yamezingatiwa kwa kiasi kubwa. Kwa mfano ile ardhi, ukiangalia ile shabaha ya 20, tulisema ardhi yote Tanzania kupangwa na kupimwa kwa matumizi mbalimbali ikiwemo ardhi kwa ajili ya makazi bora, kilimo, mifugo na uwekezaji. Na hili pia mlilisema sana kwenye maoni yenu. Kwa hivyo ndugu viongozi, hayo ni baadhi ya maudhui ambayo tunayasema, na nimalizie sasa. Utaona kwa maana ya muundo, dira ambayo tunapendekeza ina maeneo makubwa matano. Yafuatayo. Moja ni kama nilivyosema, msingi mkuu, utawala, amani, usalama na utulivu. Tunadhani hiyo ni foundation. Lakini baada ya hapo tuna kitu kinaitwa nguzo au pillars. Tumependekeza nguzo tatu. Ya kwanza, uchumi imara, jumuishi na shindani. Utaona tofauti na dira iliyopita ilikuwa inazungumzia uchumi imara na shindani. This time tumeongeza neno jumuishi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tafiti zinaonyesha kwamba uchumi wetu umekuwa reasonably vizuri kabisa, lakini haukuwa jumuishi vya kutosha. Kuna makundi ambayo uchumi wetu ulikuwa katika sekta ambazo hazikuweza kuingiza watu wetu wengi kwenye ajira. Tunataka this time uchumi ukue, lakini uchumi ukue katika hali ambayo ni jumuishi. Kwa hiyo sekta ambazo mtaona baadaye zinazopendekezwa ni zile ambazo tunaamini zitaweza zikabeba watu wengi. Eneo la pili ni uwezo wa watu na maendeleo ya jamii, human capabilities and social development. Hapa ndipo mambo ya elimu, afya, social protection yanaingia vizuri. Na la mwisho ni uhifadhi wa mazingira na uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Hili ni eneo jipya, kwenye dira iliyopita alikuwepo, lakini kwa dunia ya leo ni muhimu sana kuhakikisha kwamba tunajenga taifa ambalo linaheshimu na kulinda mazingira, lakini pia uwezo wa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ambayo sasa hivi ni hali halisi. Ili kuchagiza humo tumeweka kitu kinaitwa vichocheo, mtaviona, na tumevichagua vichocheo vitano. Cha kwanza ni miundombinu fungamanishi. Tunadhani kwamba nchi yetu hii kwa jiografia yake tuna nafasi nzuri sana kutumia jiografia yetu kwa ajili ya kupiga hatua kubwa. Kwa hiyo tunadhani matumizi mazuri ya miundombinu katika swala transport, meli, reli, barabara unaweza kuwa ni kitovu kizuri cha usafirishaji wa mizigo katika ukanda huu wa Afrika. Eneo la pili ni sayansi na teknolojia, sitaki kueleza zaidi hilo. Eneo la tatu ambalo tumeliweka ni research and development, utafiti na maendeleo. La nne, ile mageuzi ya kidigiti, digital transformation. Na tumeweka pale kwamba sio tu kwamba Watanzania wawe na uelewa wa kutumia hizi nyenzo za kidigiti, lakini pia wawe wazalishaji wa teknolojia ya kidigiti, kwa vijana wetu waende huko. Na la mwisho ni nishati. Tunadhani kwamba energy is a very important sector kwenye hilo. Eneo la mwisho zile tumeita sekta za kimageuzi, transformative sectors. Na tumeanza kwa kuweka vigezo vitakavyotumika kuchagua sekta hizo, lakini pia mtaona tumechagua sekta hapa ambazo tunadhani tukiziwekea nguvu tunaweza tukapiga hatua. Hizi sekta zimechaguliwa mpaka sasa zipo 10: kilimo, huduma za watumiaji, utalii, madini, uzalishaji viwandani, huduma za fedha, ujenzi na mali zisizohamishika kwa maana ya construction, uchumi wa bluu, michezo na sanaa za ubunifu, na sekta mtambuka ambazo ni kielelezo na msingi wa maendeleo ya watu. Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba hizi zote ni muhimu, lakini zipo sekta ambazo ni kielelezo. Ukisema watu wameendelea, kuna mambo ambayo lazima ni kielelezo: elimu, afya, hifadhi ya jamii, umiliki wa ardhi, maendeleo ya makazi, maji na ustahimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Haya tumeyaweka. Ndugu viongozi, baada ya kuyasema hayo, hata wale ambao walikuwa hawajasoma rasimu nimewapa picha tu pana kile ambacho tunakipendekeza. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza. Sasa baada ya kusema hayo nikae pale ili tuweze kupata, tuendelee na mjadala, tupate maoni. Nawashukuru sana, asanteni.
Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru kwa ufafanuzi huo wa kina, lakini ilikuwa tu niko hapa kwa ajili ya kukubaliana namna ambavyo tunataka kuendesha hili.